Hello guys, kwa majina naitwa Catherine Mapunda, nasoma kidato cha pili. Huwa baada ya masomo napenda kupumzika na kufuatilia Mkoi TV kwa story za kusisimua na kufurahisha. Pia usisahau kushare, kucomment na kusubscribe. Bye.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza kabisa nishukuru EFM Radio na Mkoi TV kwa kunipa nafasi ya kuelezea simulizi inayohusu maisha yangu. Kiukweli nilipata na tukio kubwa. Kabla sijaingia kwenye simulizi, nijitambulishe majina yangu kwanza. Mie naitwa Nasra Ramadhani, ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma. Mimi ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watano katika familia yetu. Kwa sasa nina umri wa miaka 39. Ndugu mwandishi, nakumbuka mie nimesoma shule ya msingi Kaloleni. Kwa wakazi wa Dodoma mnaifahamu hiyo shule. Nilianza darasa la kwanza mwaka 1993 na kuhitimu elimu yangu ya msingi mwaka 1999. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, sikubahatika kuendelea na sekondari kutokana na hali duni waliokuwa nayo wazazi wangu. Basi ndugu mwandishi, baada ya kukaa mwezi hapo nyumbani, ndipo siku moja akaja jirani yetu mmoja akamwambia mama yangu kwamba mimi nimekaa tu hapo nyumbani, kuna dada yake anahitaji mdada wa kazi huko Arusha. Basi mama yangu akamwambia basi sawa, haina shida, kama huyo dada atamtunza vizuri binti yangu itakuwa haina shida. Basi jirani akawa amewasiliana na yule mama wa Arusha, akatuma nauli. Kweli nimekaa baada ya siku mbili, yule mdada akanichukua na kunipeleka mpaka kule Arusha, ambapo ndipo yule mama alipokuwa anatafuta binti wa kazi. Kutokana na ugumu wa maisha, mama yangu akakubali, nikaenda. Basi akatumia nauli yule bosi, tukawa tumeenda na yule jirani. Basi tukawa tumeenda na huyo jirani yetu, alikwenda kunikabidhi kwa huyo bosi. Basi ndugu mwandishi, nilipofika Arusha maeneo ya Njiro, nikamkuta huyo bosi ambaye ni mama, alikuwa na mume pamoja na watoto wawili. Nikamkuta na mdada mwingine wa kazi, kwa hiyo tukawa wafanyakazi wawili. Basi mama ambaye ni bosi sasa akanielekeza mazingira ya hapo nyumbani. Basi nikamwambia sawa mama, nimeelewa. Kipindi hicho nina miaka 15, ni mdogo sana. Basi nikawa naendelea na kazi zangu kama kawaida. Kipindi chote hicho nilichokaa hapo sikujua bosi wangu anafanya kazi gani. Basi nikamuuliza yule mfanyakazi mwenzangu, hivi mama anafanya kazi gani? Mbona kuna kipindi anaondoka hata wiki arudi nyumbani? Akanijibu kwamba anafanya kazi Mererani. Nikamwambia sawa. Kumbe kipindi mama akiwa safarini, yule mfanyakazi mwenzangu alikuwa analala na baba ambaye ni bosi wetu wa kiume, kwa sababu mimi na huyo mfanyakazi mwenzangu tulikuwa tunalala sebuleni.
Baba na watoto wanalala chumbani. Lakini nikawa nashangaa, tunalala wote, nikija kushtuka najikuta nipo peke yangu. Kama mara mbili au mara tatu. Kuna siku nikamuuliza, hakunijibu chochote. Basi kuna siku tumelala, nikashtuka, nikajikuta nipo mwenyewe. Nikaamka, nikakaa karibu kuna kucha, naona anatokea chumbani kwa baba. Niliogopa sana. Nikamwambia, we Asha, umetoka chumbani kwa baba kufanya nini? Akaniambia, ole wako uje umwambie mama. Kwa sababu ye alikuwa ni mkubwa kwangu, basi ikanibidi nisiongee chochote. Basi ndugu mwandishi, siku hiyo ndiyo sitakuja kuisahau katika maisha yangu. Ndugu mwandishi, sitakuja kusahau katika maisha yangu ndugu mwandishi. Mama alikuwa kasafiri kama kawaida yake. Sasa tumelala, nasikia Asha ananiamsha. Nikaamka, nikamwambia. Nikaamka akaniambia baba anakuita chumbani kwake. Nikamwambia mbona usiku? Akaniambia we nenda, sijui anakuitia nini. Basi nikagonga mlango, nikaingia. Akaniambia panda kitandani. Nikamwambia baba, mi siwezi kupanda kitandani kwako, mimi siwezi kupanda kitandani kwako baba, mi naenda kulala sebuleni. Akaniambia leo zamu yako kulala na mie, Asha leo anaumwa. Nikamwambia mie sijawahi kufanya huo mchezo. Akaniambia takufundisha hadi utazoea. Nikawa nagoma. Akanibeba kwa nguvu, akanitupia kitandani, akaniingilia kwa nguvu bila ridhaa yangu. Ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, nilipata maumivu makali sana kwa kuwa nilikuwa bado sijawahi kukutana na mwanaume. Akawa ameniharibia usichana wangu. Akaniambia usije kumwambia mama, ukimwambia na kufukuza kazi. Basi ukawa ndio mchezo wake. Akitoka kulala na Asha anahamia kwangu. Basi ndugu mwandishi, kuna kipindi nikachoka kufanyiwa huo unyama. Mama aliporudi nikamwambia mama, mimi nataka kuondoka. Hapo ni mwaka 2001. Mama akaniuliza, kwa nini unaondoka? Nikamwambia nimechoka tu kufanya kazi. Basi akaniruhusu nikarudi Dodoma. Ndugu mwandishi, nilipofika Dodoma nikakaa kama mwezi, nikasafiri kurudi Dar. Huku Dar kulikuwa na kaka yangu naishi huko. Baada ya kufika huku, kaka yangu alikuwa anakaa Msasani, amepanga chumba kimoja na sebule. Mie nikawa nalala sebuleni. Nimekaa kwa kakaangu kama wiki. Kuna kijana akanitafutia kazi za ndani maeneo ya Oysterbay. Nikafanya kazi kama miaka 2. Huku palikuwa hakuna shida, maana nilikuwa naenda na kurudi. Basi bosi wangu akahamishwa na kupelekwa mkoa mwingine, na mie nimeshazoea kufanya kazi, nikapata kazi sehemu nyingine. Huku sasa ndio nilipokuja kupata hili tatizo nililonalo, ndugu mwandishi, hadi nitakuja kuingia kaburini. Hilo inaniuma sana ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, baada ya kukaa pale kwa kaka yangu kwa kipindi kirefu, Mwenyezi Mungu akaleta heri, kaka yangu akajenga, akahamia, akahama Msasani na kuhamia Bunju. Sasa na mie nilikuwa nafanya kazi Masaki, kwa hiyo kutoka Bunju hadi Masaki ni mbali. Nikaona niende nikakae kwa mama yangu mdogo ambaye alikuwa anakaa na Manga, ni mke wa baba yangu mdogo, lakini niliyokutana nayo pale Mungu anajua.
Nikawa nanyimwa chakula, ingawa hela ya matumizi nilikuwa natoa. Basi kutokana na magumu niliyopitia, nikawa nasema kama itatokea mwanaume yoyote atakayetaka kunioa, atakuwa nipo tayari, ili niepuke tu na haya maswaibu yanayonikuta. Ndugu mwandishi, roho iliniuma sana. Nikawaza wazazi wangu wangekuwa hai, ningesharudi nyumbani. Wazazi wangu walishafariki tangu mwaka 2004 kwa kupigwa na radi shambani. Basi nikawa navumilia, naenda kazini, narudi hapo kwa mama yangu mdogo. Siku moja nimeenda kazini, wakaja wakaka kama wanne pale nilipokuwa nafanya kazi, wakiwa na huyo bosi wangu. Kumbe mkataba wa huyo bosi umeisha, kwa hiyo walikuja kuufunga mizigo vizuri hadi akisafiri vitu vyake visiharibike. Alikuwa anarudi India, ndio alipokuwa anaishi, ni Muhindi. Basi katika wale wakaka, kumbe kuna mmoja akanielewa, akashindwa kuniambia pale. Ikabidi baada ya kumaliza kufanya kazi pale, wakati anaondoka akamwachia namba ya simu mlinzi. Mimi nilivyokuwa natoka akanipa, kuna mtu kasema umpigie. Basi nikampigia, akajitambulisha kwamba alikuja pale kazini kumfungia bosi wetu mizigo hapo kwa Muhindi. Nikamuuliza ulikuwa unasemaje? Akaniambia mimi nimekupenda, nataka uwe mpenzi wangu. Nikamwambia sawa, lakini sitaki tuwe wapenzi tu, kama utaweza fanya taratibu zote zinazotakiwa tufunge ndoa. Kweli akafanya kama nilivyomwambia, akakamilisha taratibu zote, tukaja tukafunga ndoa ya Kiislamu mwaka 2007. Nikasema asante Mungu, nimepumzika na madhila ya dunia. Kumbe ndo nimeingia kwenye tanuri la moto. Kumbe yule bwana alikuwa ni mlevi mpaka analala baa. Siku akibahatika kurudi nyumbani ni kipigo, napigwa hadi napoteza fahamu. Nikavumilia, labda atabadilika, lakini wapi, hapo bado sijabahatika kupata mtoto. Akikatiza huku mawifi wananitukana, una kazi ya kujaza tu choo, hauna faida, rudi kwenu. Nikirudi kwa kaka yao, yani mume wangu, ni kipigo. Basi ikawa ni tabu tupu, hakuna cha afadhali. Nikavumilia. Ilipofika mwaka 2010 nikapata ujauzito, lakini nikawa sijui kama tayari ni mjamzito, maana mie nilikuwaga naweza kukaa hata miezi 3 siingi kwenye siku, naona sawa tu. Sasa nilivyokaa bila kuona siku, nikajua ndio kawaida, kumbe nina ujauzito bila kujua. Siku hiyo bwana huyu karudi na pombe zake, kipigo kikaanza. Nilipigwa, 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 ndugu mwandishi, sijapata kuelezea. Baada ya kunipiga yeye akaondoka, sijui alienda wapi. Mimi nikawa ndani, ghafla nikaona damu zinamwagika tena nyingi. Nikamwita mke wa shemeji yangu, nikamueleza, akaniambia twende hospitali. Baada ya kufika Mwananyamala, nikawaelezea daktari, akaniambia mimba inatoka kutokana na mimba inataka kutoka. Nikashangaa kusikia nina mimba. Basi wakaniwekea dripu la uchungu, kile kiumbe kikatoka. Ni mtoto wa kiume alikuwa. Nililia sana ndugu mwandishi. Nililia sana, nililia sana ndugu mwandishi, sana tu sana ndugu mwandishi. Niliporuhusiwa hospitali nikarudi, nimekaa siku 3 bado sijapona hata vizuri.
Ndugu mwandishi, nilishushiwa hicho kipigo. Ananishutumu eti nimetoa mimba makusudi, kumbe yeye ndio chanzo. Basi kutokana na haya yaliyotokea, nikaomba talaka yangu, akanipa, nikaondoka. Nikaenda tena kwa kaka yangu yule aliyekuwa anakaa kule Bunju, nikakaa kama mwezi. Kuna siku nimekaa, akanipigia simu akaniambia, kwa kuwa nimeamua kuondoka, sitokuja kupata mume wa kuishi kutokana na hali niliyokuwa nayo. Nikamuuliza hali gani niliyokuwa nayo? Akasema hapo ulipo, ananiambia sasa, hapo ulipo wewe tayari umeshaathirika. Si unajua, si unakumbuka kuna kipindi niliumwa sana, ndugu zangu wakaenda kunipima nikakutwa nimeathirika. Kwa hiyo na wewe jiangalie, nenda kapime. Nikamjibu tu sawa. Sijamjibu kitu kingine chochote zaidi ya kumwambia sawa, asante. Kweli ndugu mwandishi, nikaenda kupima, kweli nikakutwa nina maambukizi. Nililia sana, nililia kwa uchungu, kwa uchungu mkubwa sana. Nikajua ndio mwisho wa maisha yangu umefika. Wahudumu wakanipa moyo pale kwamba wapo wengi wenye tatizo kama langu. Wapo wengi wenye matatizo kama yangu. Cha msingi nizingatie ushauri, utakuwa sawa. Basi nikazingatia nilichoambiwa na wahudumu wa afya hapo. Ilikuwa mwaka 2012 mwezi wa 8 ndipo nilipoanza kutumia dawa za ARV. Nikawa nahudhuria kliniki kama kawaida. Ilivyofika mwaka 2013 nikaomba uhamisho kutoka Dar kuja Dodoma. Huku pia nikawa nahudhuria kliniki kama kawaida. Kuna siku nipo hapo hospitali, kuna kaka huwa tunachukua dawa wote, akaniambia nakupenda. Nikamwambia tutaishije ikiwa wote tunaishi na maambukizi? Akaniambia tutafata ushauri. Kweli tukawaelezea wahudumu pale, wakatuelekeza njia sahihi. Basi kweli kaka wa watu akapata taratibu, tukafunga ndoa. Tukafunga ndoa ya bomani, sababu dini zilikuwa ni tofauti. Na Mungu akamjalia, tukabahatika, tukapata watoto wawili na wako salama kabisa, hawana maambukizi. Wa kwanza ana miaka 9 na wa pili ana miaka 4. Tukaishi na mume wangu kwa furaha sana. Lakini ilipofika mwaka jana, mume wangu aliugua ghafla akafariki. Fariki, ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, niliumia sana. Ameniachia watoto wadogo, ingawa nipo naishi na mama mkwe, lakini maisha ni magumu sana. Baada ya kumaliza msiba, nikatoka kwenda kutafuta vibarua, nikapata kwa mama ntilie, nalipwa kwa siku shilingi 4,000. Bado hainisaidii. Mtoto wangu wa kwanza yupo darasa la 4. Kila siku aende shule na shilingi 1,500 kwa ajili ya chakula. Akiondoka asubuhi anarudi jioni. Bado nimwachie mama mkwe japo 1,000 kwa ajili ya huyo mdogo. Basi ninaishi mazingira ya tabu sana. Inaniuma sana ndugu mwandishi. Basi ndugu mwandishi, nilikuwa naomba kuwaasa jamii inayotuzunguka, hasa mabosi.
Hasa mabosi hao wasichukulie cheo chao kama fimbo ya kutuchapia sisi wanyonge. Najua wapo wengi wasichana wenzangu waliofanyiwa vitendo kama nilivyofanyiwa mimi, ila wanaogopa kusema. Pia na kuomba mdada mwenzangu, kama umepata mume wa kukuoa, jaribu kwenda kucheki kwanza afya, yasije yakawakuta kama yaliyonikuta mie. Asante ndugu mwandishi. Pia ndugu mwandishi, nilikuwa naomba kama mtaweza kunipatia msaada japo mlichojaliwa, ikiwa wewe Livingstone Mkoi, Fido, Samio, Kumbuka, dada yangu Mama Talki na DJ wa kipindi cha Raha za Uswahilini, tashukuru sana. Namba yangu sitoiweka hewani ndugu mwandishi, najua namba yangu unayo, na napenda kuwaambia wenzangu kwamba kuugua sio kufa. Mie nina mwaka wa 11 sasa natumia ARV na Mwenyezi Mungu bado ananilinda. Asante ndugu mwandishi, nimesimulia simulizi hii ili iwe fundisho kwa wengine na mwandishi, inatosha. Inatosha ndugu mwandishi.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.